Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Janet Nyagawa, ni katibu wa idara ya uinjilisti Msasani TAG. Napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha wewe baba, wewe mama katika kampeni ya miezi mitatu inaitwa The Big Seven ambayo inakusudia kuzunguka mitaa ya Dar es Salaam kutangaza injili ya Bwana Yesu. Na kwa ufafanuzi zaidi, ningependa kumkaribisha mkurugenzi wa idara hii ili aweze kuelezea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa GODFREY ENOCK, ni mwinjilisti wa kanisa la TAG Msasani, mji wa makimbilio. Tuko chini ya mchungaji kiongozi Pascal Danford Mande, na mimi ndio kiongozi wa The Gospel Power. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake kubwa ambayo Mungu amekuwa pamoja na sisi. Na nimekuja hapa kukueleza mambo mawili au matatu. Tunayo kampeni ambayo inaitwa The Big Seven. Kampeni hiyo ni kampeni ambayo tunatembea nayo kwa muda wa miezi 3. Tunazo zoni ndani ya jiji la Dar es Salaam, zoni 7 ambazo tumekusudia kuzifikia na kuzungukia zote. Mpango mkakati tulionao wa kampeni ni kuzifikia zoni zetu na kukua kwa zoni zetu, lakini pia kukufikia wewe mkazi wa Dar es Salaam. Tunao zoni Goba, tunao zoni Kinondoni, tunao zoni Msasani, tunao zoni kule Kunduchi mpaka Kigamboni tuna zoni, tuna maeneo mengi ambayo tuna zoni. Utatuona tumevaa nguo zimeandikwa The Gospel Power, na mara nyingi huwa tunakwenda hivyo, lakini pia tunakukaribisha popote pale utakapotuona The Gospel Power. Tupo kwa ajili yako, tutakuhudumia. Walete wagonjwa, walete wenye shida mbalimbali, wote tutawahudumia. Lakini pia kampeni hiyo inaenda kwa kauli mbiu ambayo inasema majira ya kukumbukwa na Bwana. Kampeni hiyo inatoka katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 3 mstari ule wa 7. Kwa sababu hizo Mungu ametuita tuje tukwambie kwa habari ya kufunguliwa kwako. Walete wenye shida, walete wenye matatizo, nasi tutawahudumia. Lakini nichukue nafasi hii pia nikukaribishe wewe unayetazama katika kanisa letu zuri la mji wa makimbilio TAG Msasani, chini ya mchungaji kiongozi Pascal Mande. Watu wamekuwa wakifunguliwa, viwete wakitembea, viziwi wakiona. Tunamshukuru Mungu, ishara na miujiza zimekuwa zikiambatana nasi. Karibu sana The Big Seven, tupo kwa ajili ya kazi ya Mungu kwenye mpango mkakati, tutafika popote pale na karibu tukuhudumie. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Na ukaribisha sana, na Mungu awe pamoja nawe.
Kama ulivyomsikia mkurugenzi hapo awali, napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha wewe baba, wewe mama, wewe kaka, wewe dada. Karibu sana katika kampeni hii. Tumekuja ili kuleta kile ambacho kimepotea katika maisha yako. Inawezekana ni kijana mwenzangu, huna amani, maisha yako yanagubikwa na huzuni, majina ambayo sio mazuri yamekuwa yakitawala katika maisha yako. Lakini kampeni hii imekuja ili kurudisha tena amani ambayo imepotea. Kwa hiyo karibu sana, na tunakupenda na tutafurahi sana kukuona katika mikutano yetu. Mungu akubariki.